Naitwa Fanuel Matiko, ni meneja mkoa wa wakala wa vipimo. Leo tulikuwa tunafanya zoezi la kutoa elimu kwa wafanyabiashara hasa walioko barabarani na wananunua mazao kutoka kwa wakulima. Tumegundua eneo mengi ya wilaya ya Gairo matumizi ya vipimo batili yalikuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana tumeamua kuja kupita kila sehemu ambapo mazao yanauzwa kuelekeza watumie kipimo ambacho ni sahihi, ambacho ni mzani. Mzani unatoa haki kutoka kwa mkulima, kwa mnunuzi na kwa mlaji. Kwa mzani ikiwa ni kipimo halisi cha kukubaliana biashara. Kwa mujibu wa sheria ya vipimo, mzani ndio kipimo halisi. Ndoo na vipimo vingine vinavyofanana na hivyo kama visado, vibakuli sio kipimo. Kwa hiyo kwa elimu tuliyotoa hii ni kwamba kila mfanyabiashara awe mkubwa awe mdogo anatakiwa awe na mzani kwa ajili ya kupimia, sio ndoo wala kisado. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 hatutataka kuona hivyo vipimo ambavyo sio rasmi. Kila kipimo, wewe unauza maharage kwa mzani, wewe unauza chochote kile uuze kwa mzani. Kwa wale wote wanaofanya biashara hiyo, wahakikisha kwamba wana mizani. Tutakapopita tukute hujapata mzani, unatumia kipimo ambacho sio rasmi, hatua kali zitachukuliwa dhidi yako, ikiwemo kutozwa faini au kushtakiwa au vyote kwa pamoja. Unaweza ukalipa faini au ukaenda mahakamani ukafungwa kifungo pamoja na faini. Kwa hiyo ili kuepuka hayo mambo yasikupate, hakikisha kwamba unapata mzani ambao umehakikiwa na wakala wa vipimo kwa ajili ya kufanyia biashara.